Outlined government measures aimed at addressing long-standing concerns raised by Kenya's Muslim community, including access to national documents, Hajj services and religious education. Speaking during a meeting with sheikhs and imams at State House in Nairobi, Ruto said the government had removed mandatory vetting requirements for Muslim applying for identification cards as well as passports, terming the previous process discriminatory. Now, the president also said the government was working to establish a consulate in Jeddah to support Kenyans undertaking the Hajj pilgrimage. He added that plans were underway to formally recognize Madrassa and Duksi education within the national curriculum framework.
Provide interventions. You need knowledge. Interventions must be carried on the basis of data, on the basis of information. Information is critical. We are in an information age. That is why our fertilizer is being distributed on the basis of vouchers that are digital, vouchers that are sent to farmers. Ndio tumeondoa wale wakora wote, kwa sababu leo kila mkulima ako registered. Kwa sababu hiyo, Kenya sasa ni nchi number 1 kwa bara ya Afrika kwa kuzalisha maziwa. We are today the largest producers of milk in our republic because of the interventions we have done in our livestock sector. Na tunaendelea na kushughulika na hiyo maneno. Mimi pia nilikubaliana na nyinyi ya kwamba nitabadilisha mambo ya afya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ya watu wachache, watu ambao wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa, ndio walikuwa pale kwa NHIF. Mimi nikasema katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ni wa dini gani, ako na kazi, ako na uwezo, ako na pesa, kila Mkenya. Na leo mimi nafurahi.
All right, Deputy President.